Jina baba?
Mimi nimetoka Migori. Shida ambayo imenileta hapa, sina imani mahali niko. Kuna watu walichoma boma yangu manyumba 9 mwaka jana mwezi wa 11.
Kwa nini?
Ilikuwa uchochezi juu ya mambo ya shamba. Hata sasa hii niko na mambo ya shamba kotini Migori.
Shamba la nani?
Kuna mtu alisema alinunua shamba la baba yangu,
Na kama alinunua shamba la babako, ako na barua?
sasa ako na barua ambaye hata land board hawakuenda hata land board.
Ha? Hapana.
Yes.
Yes.
Yes. Baba yangu alikuwa na wake 5, sisi vijana 11, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ushahidi ya baba. Sasa aliendaje land board? Si angeenda hata na bibi yake moja kati ya wanawake 5.
Hiyo shamba ni lako, ni la babako?
Ni la baba yangu.
Lako liko wapi?
Langu iko hapo. Sasa
Lako umenunua?
Hapana, nilipewa na baba, na kuna wandugu wangu 5 ambao hawakupewa baba na samba na baba yangu. Sasa hao 5 ambao wamekosa samba wamegeuka, wanakuja kutusumbua kwa hii shamba letu. Sasa tulijiunga na wao, nikakuwa kama administrator yao, nikafile case huko Migori kotini. Niko na case hapo Migori mbili.
So huyu ambaye anasema baba alimuuzia shamba ni mtu wa nje, Na ndugu zako watano pia wanataka shamba.
Ni mtu wa nje. Watano Yes.
Na mmewapatia?
Ndio kesi ambayo inaendelea Migori.
Kesi kati yako na nani?
Yule alisema na ni mnunuzi.
Na huyu ndugu, hawa ndugu zako?
Wa ndugu zangu hatuna ubaya na wao.
Na wako na barua ambao baba aliandika
ya kusema ati
kumuuzia huyu mnunuzi?
Hakuna, hatuna barua.
Ah, baba ameingiaje? Atawasumbuaje ili kama baba muko na umuna, atasemaje baba alimuuzia na hana barua? Ako na nini? Ni nini amewaonyesha kwamba hii inaonyesha baba yenu alinipa barua?
Hii hakuna.
Ah, baba. Ni nini hiyo mnasema kwamba baba aliuza na kukuwa na mama wa kuthibitisha?
Nimesema kwanza mimi ni kwanza mbele nilikuwa naishi Kabuoch, sehemu ambayo inaitwa Kabuoch huko Homa Bay County. Huko ndio boma yangu ilichomwa. Nikarudi kwa baba yangu upande wa Sakwa, Migori County. Sasa huko Sakwa, Migori County ndio yule anasema atinunua shamba kutoka kwa baba yangu. Tulifanya naye, nilimpeleka mambo yake kwa kesi huko Migori.
Ndio nauliza.
Yes.
Mlipoenda kotini, kuna barua yoyote ameonyesha?
Yes. Hakuna. Hata magistrate aliuliza yeye, hizi shamba ulizipataje? Mmoja anasema alifanya succession na ingine alifanya anasema ati alinunua. Akaulizwa, na ulienda kwa land board?
Sio land board. Kuna barua yoyote baba alimpa? Sababu
Hakuna. Na alipataje? Hakuna.
Usiniulize amepataje, sababu kuna kitu baba unijibu, na unajua mimi shida yangu niko upande wa Mungu.
Yes. Yes.
Sababu kama ako na title
iko kwa jina yake.
Kwa jina yake.
Yes.
Kama ako na title alifanya succession, si ndio?
Ana
Ata claim kwamba alifanya succession, si ndio?
Sio succession ya baba yangu.
Ni ya nani?
Anasema ni ya mtu mwingine. Sio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na 47 years na niko sawa na babangu pia ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Point yangu ni hii. Huwezi kusimama kwa koti yoyote ukasema nilifanya succession ya hii shamba kwa jina la mtu mwingine. Hiyo ni sawa na kuwa wazimu. There is no case.
Lakini ukiona mtu anaenda kotini, anajua mahali amekanyaga, anajua vizuri succession ilifanywa na mtu fulani, si ndio? Hiyo ndio maana namwambia baba niambie ukweli, sababu tukisema na mtu mwingine na mko kotini, kuna kesi zingine hata jaji hawezi sikiliza.
Kwa sasa anasema ati yeye ni mtu wa tatu kwa hiyo shamba kutoka kwa babangu. Babangu mzazi anaitwa Matunga.
Okay, kama alifanya succession kutoka kwa huyu mtu wa pili, huyo mtu wa pili alienda kotini?
Wa pili, Hakuenda.
Hakuenda kotini.
Yes.
Ako na documents za huyo mtu wa pili?
Documents ya mtu wa pili ya kumaanisha ati alifanya hakuna documents ya kumaanisha alifanya succession ya mtu wa pili.
Ako nayo.
Yes.
Kwa hivyo huyo mtu wa pili ako na documents za kumaanisha alifanya succession kutoka kwa babako.
Hapana, ana. Hata jaji aliuliza yeye,
Huyo mtu wa pili pia ameenda kotini?
Bibi yake aliuliza bwanako alipata hii shamba.
No. Nauliza, yule mtu wa pili aliyeuzia huyu mtu wa tatu ameenda kotini?
Yes. Yes. Hajaitwa.
Hajaitwa. Kwa nini na yeye ndiye ameuzia huyo mtu wa tatu? Sababu huyu judge atafanyaje uamuzi na kuuliza maswali na hawezi ita huyo mtu wa pili?
Hajaletwa.
Sababu mimi hapa si mtu wa kwanza kununua hii shamba. Hii shamba ilinunuliwa na Waarabu na wengine. Mimi ni mtu wa ngapi? So ukiniuliza nimeipataje, nitakurifaa kwa wale, wale watakurifaa kwa wenyewe. Lakini uzuri ni kwamba ninapoinunua wenyewe pia walikuwako, waliouzia wale. Sasa hivyo ndivyo shamba huwa mtu unajua nakuelezea hivyo kwa sababu mimi ni mnunuzi wa shamba, nimenunua hapa. Sababu unaweza kusema shamba ni la baba yetu, si ndio? Baba hakutuhusisha, si ndio? Lakini mimi nitakuuliza maswali mawili. Swali la kwanza, alipokuwa anauza mulikuwa na umri gani? Amen. Na kama wanawake ni watano, ahusishe mke gani? Number one. Number two, ikiwa nyinyi pia mnaelekea kuzeeka kutoshana na huyu na hauna shamba, yani wewe dunia hii umekuja tu unarithi ya baba, hauna kitu ambacho umetengeneza dunia hii. Hiyo ndio maana nataka kuombea hawa vijana, badala ya kurithi vitu vya vita, Mungu awabariki, muwe na mali yenu na mashamba yenu. Sababu mtakuja kuingia kwa vita ya shamba ya babangu, ya babangu. Lakini sasa mimi nimekuja nimenunua hii, si ndio? Si hata wewe pia nikugawie roho uende ununue yako. Saa zingine mnakuta baba amewaachia eka 5, vijana wako 8. Wewe utajenga wapi? Na hata ukijenga kwa hiyo robo trikota ya eka, mtoto wako atajenga wapi? Na mtalima wapi? Si mtaanza kukatana mapanga? Mungu awabariki. Mimi huwa nasema hii, Mungu awabariki mpaka uhame. Umwambie baba, naomba uje ubariki kwangu. Vijana ninawaombea kutoka ndani ya moyo wangu, hizi vurugu vurugu visiwapate. Kama ni msichana, barikiwa mpaka ujengee wazazi nyumba ya heshima, na kama ni kijana, ubarikiwe mpaka uhame. Hiyo eka 5 ya babako achieni kitinda mimba huko, akae hapo akilea mbuzi wa mzee. Lakini kila vijana, si hata mimi naitwa Ezekiel, si ndio? Babangu anaitwa nani? Babangu, uko na hakika? Babangu anaitwa nani? Babangu anaitwa nani? Si unaona mnabahatisha, na mkisema James, hata mseme James Solero, ni mimi kufanya kuwaambia, si ndio?
Inamaanisha hamjui. Nimekuja na maisha yangu, wewe pia ubarikiwe, uje na maisha yako. Baba aishi maisha yake na wewe uishi maisha yako ya baraka. Hiyo ndio imetuleta hapa. Hiyo